Sasa headline zilizopo ni kwamba kumbe Fiston Mayele alikuwa anatafuta njia ama ilikopo tu ni tafuta sababu za hapa na pale tu ili mradi aweze kwenda katika klabu ya Simba, na lisemwalo bwana lipo na kama lipo basi laja. Basi unaambiwa uongozi, lakini pia na hata ule uwanazengo tokea katika hizi fununu za chini, inasemekana kabisa kwamba Fiston Mayele katika dirisha kubwa, yani kama maongezi yatakuwa mazuri na kama Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Simba ataweza kufanikisha kuvunja dau la Fiston Mayele kule katika timu ya Pyramid ya Sudan, basi huenda kukawa kuna asilimia kubwa kwa Fiston Mayele kuja kwenye klabu ya Simba, na ndo maana anapata nguvu kubwa sana kuweza kuwahujumu, kuwapa kashfa klabu ya Yanga kwa kuzidi kuwaita kwamba ni wachawi, lakini pia wameweza kumtupia jini huko alipo. Basi kwa kupitia Haji Sunday Manara aliweza kuweka wazi kabisa, kwa sababu amekuwa na zile fununu, lakini pia na update za hapa na pale kwamba Simba inamhitaji.